Sallallahu alaihi wasallam. Leo ni siku tukufu ya Ijumaa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa taufiki ya kuidiriki ibada ya leo. Kubwa zaidi ya yote ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na mapungufu yetu, huenda nia zetu hazikuwa nzuri katika kunuia kwenye swala, au kisomo chetu hakikuwa kizuri, au rukuu yetu haikuwa nzuri, tukakosea baadhi ya mambo muhimu yanayosababisha ibada zetu kuswihi kwa mapungufu tu ya kibinadamu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie ibada yetu na tulipe thawabu. Watukufu Waislamu, kila mmoja aliyejaliwa kuhudhuria mapema msikitini tangu khatibu wetu alipoanza kuhutubu, bila shaka atatoka na faida kubwa sana. Atatoka na faida kubwa kutokana na ujumbe muhimu ambao siku ya leo kupitia hotuba yetu tumewasilishiwa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kampa ilhamu khatibu wetu leo hii kaja kutukumbusha mambo muhimu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyatolea maelekezo kupitia Qur'ani tukufu pale alivyowataka Waislamu wamche Mwenyezi Mungu, lakini waangalie lile tukio ambalo au matendo ambayo waliyafanya yatakayokuwa na maslahi na wao kwa ajili ya kesho yao. Ameifafanua katika mazingira ambayo kama lengo la uelewa wa mtu ni kwenda shule, basi hata kama kuna mtu ambaye hakwenda shule, bila shaka kwa maudhui alivyokaa vizuri atakuwa ameelewa. Nafikiri tutakubaliana juu ya hili. Mwenyezi Mungu ambariki na amlipe kila la kheri. Ndugu zangu wa Kiislamu, kama ilivyo kwa mujibu wa khutba, lazima tuihofu kesho kwa matendo tunayotenda leo, basi vile vile tuihofu kesho kwa kauli tunazozitamka leo. Hakuna kitu kibaya miongoni mwa vitu vibaya ambavyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mambo mengi aliyotahadharisha Waislamu zama hizo mpaka siku ya Kiyama, kama Muislamu kuwa na tabia ya kusema uongo. Ndipo mahala akasema tahadharini na kusema uongo, kwa sababu kusema uongo huwa kunateketeza mema ya mtu kama mfano moto unavyoteketeza kuni. Hata watu wajaze magogo ya kuni katika msikiti huu yaonekane mpaka Ibinzamata au Kitangili, lakini moto ukiwaka utateketeza magogo na urefu wake mpaka tafikia hatua kwenye ujazo wa msikiti mzima zibakie gunia mbili au tatu za nini, za jivu. Kwa hiyo mtu kusema uongo kwa mujibu wa maelezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni moja katika viashiria vinavyoteketeza mema yako unayoyafanya kila siku. Sasa kuna baadhi ya mambo ambayo ni vizuri mimbari zetu sasa zinatumika vibaya, na watu hufikia hatua wakamshuhudisha Mungu na kumwapa Mungu kwa yale wanayoyasema, kwa kuwasikilizisha watu uongo na kuwaaminisha watu uongo na kuwapatisha madhambi watu kwenda kusema mambo ya uongo. Hili ni jambo ambalo ninakuombeni kwanza Waislamu waumini katika msikiti huu, tahadharini na yanayozuka na kuzushwa juu ya watu fulani katika mambo ya dini hapa mjini. Ninasema haya kwa sababu Moja ya sababu ambazo nazotahadharisheni katika mambo ambayo yamekuwa yanazushwa, Ibn Zamata kule kama sikosea Kitangili, palizungumzwa kwamba Sheikh Bali anajiita Sheikh wa manispaa, lakini mufti akaja akamziwia. Sheikh Bali akaanzisha shura ya maimamu, kitu ambacho kipo chini ya kina Sheikh Ponda. Mufti akaja akamziwia. Haya mambo ni ya uongo. Mimi nakumbuka kipindi hicho mtaa tuliandaa semina ambayo iliwajumuisha viongozi wa misikiti yote katika manispaa ya Shinyanga. Tukawaalika na viongozi wa wilaya na mkoa waliopo hapa mkoani, na semina hii ilifanyikia shule yetu kule ya Bushushu ya Kiislamu. Katika kujiweka sawa na kuhakikisha viongozi tunakwenda kwa mujibu wa katiba ambao ndio muongozo baada ya Qur'ani na Sunna, ili tuweze kwenda sawa sawa, mashehe zetu na viongozi walikaa kuandaa katiba inayoongoza viongozi wote waliopo chini ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Palionekana pana mapungufu ya viongozi wengi hawaielewi katiba, wanaongoza kwa mujibu wanavyofahamu wao. Tuliandaa semina na wafikisha mada wakaandaliwa. Baada ya semina ile, kwenye mjumuisho wa mawazo ya wote juu ya semina ile, mmoja kati ya wajumbe katika semina ile, na ninakumbuka alikuwa ni Maalim Zaidi huyu, aliiambia meza, viongozi, mimi nina rai binafsi kutokana na hali ya kiserikali ilivyo, kiongozi wetu huyu wa mtaa ambaye ni shekhe wa mtaa, kikatiba sisi kama Waislamu tunafahamu mamlaka yake na heshima yake kwetu, lakini kiserikali unapomtaja mtu wa mtaa, inawezekana ikawa ni mtaa wa Jomu, mtaa wa Kambarage, mtaa wa Mkomo, mtaa wa nini, kiasi ambacho kule watamchukulia kwa nafasi finyu. Madhali utawala wa uongozi wake unakita katika mipaka manispaa yetu hii, kwa nini tusimpe hadhi kiserikali akaitwa shekhe wa manispaa, lakini kikatiba tunamuita shekhe wa mtaa? Wajumbe wa semina ile wakaona ni wazo jema, wao wenyewe wakaanza kuwa wananiita hivyo, na sijasimama mimi mahala popote nikasema niiteni mimi shekhe fulani, hata sehemu hii moja. Sasa siku mheshimiwa marehemu Mufti imekuja, aliniambia ninakuja, lakini naomba uniandalie viongozi na shida kuongea nao. Katika utambulisho wa viongozi meza kuu, katibu wangu wakati huo akiwa Adam Mwanzuani akawa ametamka neno la shekhe wa manispaa. Mufti katika maelezo yake na yeye akirejesha mrejesho wa kutaja meza kuu akasema tunatumia neno la shekhe wa manispaa, lakini kikatiba hatuna manispaa, tuna shekhe wa nini wa mtaa. Sijui hapa mlitumia kitu gani, lakini tuendelee. Akaendelea na hoja zake mpaka mwisho. Baadaye akaambiwa maana iliyozungumzwa kwenye mkutano wa viongozi, kwa nini ameitwa shekhe wa manispaa. Na kama nilijiita hivyo, maana yake nimekwenda kinyume na katiba. Shekhe wa wilaya alikuwa wapi kunikemea juu ya kujiita mimi shekhe wa manispaa, ambaye ndiyo ngazi yangu ya juu? Shekhe wa mkoa alikuwa wapi wakati mimi najiita shekhe wa manispaa, ambaye baada ya kuona wilaya imekosa kauli yeye ingeweza kuzungumza, na yeye mwenyewe akawa anatumia neno hilo. Leo hii imekuwa ni kashfa ya kuonyesha kwamba mimi ninajikweza mpaka najiita hivyo, kitu ambacho sivyo. Kwa hiyo naomba niwafahamishe watukufu Waislamu juu ya haya yanayozungumzwa kwamba niliyazusha mimi, mweleo uhalisia wake ulikuwa ni huo. Lakini jambo la pili, kuanzisha shura ya maimamu. Mimi sijaanzisha shura ya maimamu.
Maimamu wenzangu wengi wamo msikitini,